Alafu linanipatia maarifa, linanipa kuona mbali. Anza kuchagua rafiki ulionao, wanakufaidi vipi kwenye maisha yako, na wewe unawafaidi vipi? Jesus, my God, my Lord. Sikiliza. Wakati mwingine Petro alikuwa ni rafiki mzuri sana kwa Yesu Kristo, lakini Petro huyo huyo ndiye aliyemsaliti Yesu. Oh Mungu wangu. Wakati huo huo Petro alilipiwa kodi na Yesu Kristo, lakini wakati huo huo huyo huyo rafiki ndio aliyemsaliti nani? Are we together?
Oh yes.
Rafiki yako uliye naye ana focus vipi maisha na wewe? Rafiki yako uliye naye ana focus vipi maisha na wewe? Anakutiaje moyo? Rafiki wa kukufaidi tu ni wa aina gani? Nataka nikushauri kitu. Kuna rafiki unaweza ukatembea naye kwenye maisha yako, yeye kama haendi ibada na akikwambia na wewe usiende ibada, na wewe uendi ibada. Kuna rafiki anakwambia hivi mchungaji umemwelewa vizuri, hivi hii michango imezidi 200,000 tena, na wewe unaungana naye, huyo anakuteketeza, huyo anakuangamiza. Sio rafiki mzuri, ni rafiki asiye focus pamoja na wewe. Kuna rafiki uliye naye akiona mvua akikupigia simu, vipi shoga, umeenda kanisani? Ah, mimi naona mvua. Hata naye anakuambia hata mimi nimeona nisiende kanisani kwa sababu kuna mvua. Huyo rafiki anakuwa. Wangapi wanaelewa mchana wa leo? Rafiki wa aina hizi wanasema tukufungue duka la nguo la watoto, za watoto. Angalia wenzako kule mjini wanafeli. Anataka kufaidi tu wewe. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Rafiki ni mzuri ni huyo unayemwambia, rafiki yangu, nashukuru Mungu nimelima mahindi sasa yamekuwa na imefikia wakati wa kupalilia. Anaanza kukwambia, sasa naomba usipalilie mwenyewe, naomba nikuunge mkono, kuna 50,000 hapa, ita kibarua kusaidie kupalilia. Haujanielewa vizuri. Rafiki yangu, mwanangu anaumwa, anakwambia yuko wapi? Sina pesa. Anakwambia mpeleke hospitalini tafadhali. Anakuuliza swali, vipi simu yako inapokea Halo Pesa au M-Pesa? Yesu.